Vyombo vya usafiri na kuendelea kutenga fedha kwenye bajeti kwa ajili ya kununua vitendea kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkakati maalum wa kuboresha vyanzo vya mapato ni pamoja na kurasimisha machimbo ya mchanga, kusimamia kwa karibu vyombo vya mapato vilivyopo na kuendelea kubuni vyanzo vya kudumu vya mapato ya ndani, kusimamia kwa karibu matumizi ya sheria ndogo za halmashauri na vile vile kuna kuimarisha matumizi ya POS, mashine zile zinazoitwa POS. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukienda ukurasa wa 9 wa matumizi kwa mwaka wa fedha 2021/22. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka huu kukusanya na kutumia fedha kiasi bilioni 41.9 hiki kimepungua kwa bilioni 2.5 ukilinganisha na kiasi cha bilioni 44 iliyoidhinishwa kwa mwaka wa fedha 2021, upungufu ambao ni sawa na asilimia 5.7. Aidha, halmashauri imeongeza nakisi ya mapato ya ndani kutoka shilingi bilioni 3.4 hadi kufikia bilioni 3.9 ambalo ni ongezeko la shilingi milioni 420.9 sawa na asilimia 10.7 ya bajeti iliyoidhinishwa kutumika katika mwaka wa fedha 2021 21/22. Hali kadhalika ukomo wa ruzuku kutoka serikali kuu unaojumuisha fedha zile fungiwa, fedha za OC, mishahara na miradi ya maendeleo umepungua kwa bilioni 2.9 kutoka shilingi bilioni 40.9 katika mwaka wa fedha 2021 hadi kufikia bilioni 38.006 sawa na upungufu wa asilimia 7.3. Ongezeko la hiyo milioni 420.9 kwa ndani 21/22 ukilinganisha na bajeti ya 2021 umechangiwa zaidi na fedha zinazotokana na vyanzo vya mapato fungio kama ifuatavyo. Kuna ile mfuko wa DRF, kuna kuongezeka kwa fedha zinazotokana na ada za wanafunzi, michango ya uendeshaji hostel, chakula kwa wanafunzi wa kutwa pamoja na michango mingineyo. Hii ilikuwa haingii kwenye bajeti zetu, lakini sasa baada ya kutumia mifumo hii ya hiyo fedha tuitambue ili halmashauri kwenye mashule. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna taka ya kata nacho imeongeza ukusanyaji wa mapato yetu ya ndani, kwa sababu sasa hivi masuala ya usafi tumeamua kwamba yafanyike kule katani, na tutawapa kosi na tutakusanya ile fedha itaingia kwenye mfuko wa halmashauri pamoja kwamba zitatumika kule. Kupungua kwa ukomo wa bajeti ya fedha za ruzuku kumetokana na sababu zifuatazo. Kwanza, kupungua kwa ukomo wa bajeti ya mishahara kiasi kwa mwaka wa fedha 21/22 kutokana na mabadiliko ya mwongozo wa maandalizi ya bajeti ya mishahara kwa mwaka wa fedha 21/22 ambao umetoa vigezo vya kuzingatiwa katika upandishaji vyeo na ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba ukomo wa vyanzo vya mapato ya ndani umeongezeka kwa milioni 420.9 na ruzuku ya miradi imeongezeka kwa milioni 477.6, bado ongezeko hilo ni dogo ukilinganisha na upungufu wa ukomo wa bajeti ya mishahara ambao umekuwa na athari kubwa, hivyo kuishusha bajeti kutoka bilioni 44.4 kwa mwaka 2021 hadi kufikia bilioni 41.9 kwa mwaka wa fedha 21/22. Mheshimiwa Mwenyekiti, jedwali namba 6 pale linaonyesha sasa yale makadirio ya mapato yetu ya bilioni 41.9, lakini katika juu itafikiwa endapo hatua zaidi zitaendelea kuchukuliwa kwa kuimarisha mifumo ya ukusanyaji wa mapato.